Bana, kutoka EPL, tetesi za usajili kutoka katika klabu ya Manchester United, Andrey Santos kutokea Chelsea anahusishwa kujiunga na Manchester United, huku Arsenal, the Gunners wanahusishwa sana kumsajili Bruno Guimares. Tuko na mbukuzi wa soka Hamisi Kabwe, karibu tuangazie usajili huu. Umelipa Hamisi Kabwe?
Chelsea bwana, wamenufaika, Chelsea wamenufaika. Siku hizi Chelsea ni feeder club. Ukiniuliza mimi vipi, ulikuwa hujaanza kurekodi? Ah, okay. Ukiniuliza mimi kuhusiana na Chelsea nitakwambia kwamba wamenufaika kwa dili la Andrey Santos. Wamenufaika kwa sababu walimtoa Vasco da Gama kwa pound milioni 18. Fikiria wameenda kumuuza Manchester United kwa paundi milioni 48, alafu kulikuwa kuna ongezeko la paundi milioni 2, jumla 50. Sio vizuri eh? Biashara nzuri sana. Biashara nzuri sana kwa sababu wamepata faida, wanaweza wakaitumia hiyo fedha kutafuta kiungo mwingine na wakapata vizuri tu sokoni. Lakini wale viungo ambao kiukweli wako kwenye level kubwa, bei yao ni ghali sana. Sio vizuri. Andrey Santos ni Mbrazil. Ambacho anaweza kanufaika nacho Manchester United ni kwamba ana umri wa miaka 22. United msimu uliopita kwenye eneo la kiungo alikuwa anacheza Casemiro, alikuwa anacheza Kobbie Mainoo. Casemiro umri umeenda, Kobbie Mainoo miaka 20. Kafikisha miaka 21. Sio vizuri. Kwenye eneo lile la kiungo kulikuwa kuna mtu mzima na kijana, ila hivi sasa wamemchukua Ederson kutoka kwenye kikosi cha Atalanta Bergamo na wamemchukua Santos kutoka kwenye klabu ya Chelsea. Ina maana kwenye kile kiungo sasa hivi kutakuwa kuna vijana, energy ya kutosha, kasi, maarifa ya mchezo wa mpira wa miguu. Sio vizuri. Sasa mashabiki wengi wa Manchester United walichokasirika ni kwamba Andrey Santos alikuwa sio regular starter kwenye kikosi cha Chelsea. Sio vizuri. Ambaye anaanza, tuseme kile kiungo kwenye eneo la kiungo ambao wanaanza mara kwa mara ni Moises Caicedo, Enzo Fernandez. Sio vizuri mara nyingi. Lakini ukiangalia Chelsea hoja yao inakufa kifo cha kawaida. Msimu uliopita walikuwa hawana kiwango kizuri licha ya kuanza na huyo Moises Caicedo, Enzo, sio vizuri, lakini bado walikuwa hawana kiwango kizuri. Lakini pia kulikuwa kuna ingia toka. Inawezekana Andrey Santos Strasbourg kule alikuwa na kiwango kizuri, lakini alipokuja Chelsea system ya kiuchezaji ya mwalimu ikamkataa. Lakini nakumbuka Liam Rosenior alipokuja Chelsea alianza kumpa nafasi kwa sababu alishawahi kufanya naye kazi wapi? Strasbourg ya wapi? Ya Ufaransa. Sio vizuri. Kwa kuna eneo mimi naamini Manchester United wamenunua potential. Watu wengi walitegemea majina makubwa kama vile Elliot Anderson ambaye ameenda Manchester City, pound milioni 100 plus, fedha nyingi sana. Watu walitegemea kumwona Matheus Fernandes kutoka West Ham United, kanunuliwa na Tottenham Hotspur pound karibia milioni 89. Si mnaona vizuri? Sasa fikiria United kwa sheria za England. Muone wana sheria yao moja inaitwa Financial and Sustainability Rule. Muone PSR. Yani wao wanachokifanya, kile unachokiingiza kwenye klabu ndicho unachopaswa kufanya nini? Kukitumia. Achana na financial fair play. Sio vizuri? Wao England wana hiyo issue ya kudhibiti mapato na matumizi kwa kile ambacho unachokiingiza kama klabu na kukitumia. Ukizidisha, sio vizuri, kuna adhabu kali unakutana nayo. Sasa United ilikuwa ni ngumu kwenda kuspend pound milioni 120 kwa Elliot Anderson, pound milioni 89 kwa Matheus Fernandes. Wakati huo huo walikuwa wanategemea kuuza na bado hawajauza. Alafu Manuel Ugarte ambaye ndo ni kiungo ambaye alitegemea pia wanaweza kufanya biashara kwenye mashindano ya kombe la dunia, kaumia akiwa na Uruguay. Kwa hiyo ilibidi Watu watatu ambao mimi nawakubali sana ni magenius pale Manchester United. Watu hawa magenius, na nafikiri Manchester United inabidi wawashikilie kwa mikono miwili. Watatu. Christopher Vivell, huyu ni head of recruitment. Sio vizuri eh? Huyu ndo anahusika kwenye kusajili, kuangalia. Huyu ni master plan. Alishafanya kazi na Red Bull Salzburg, RB Leipzig, ni Mjerumani. Moja kati ya vichwa ambavyo Manchester United inabidi washukuru Mungu kuvipata. Sio vizuri? Alafu kuna mtu mmoja anaitwa Jason Wilcox. Umeona hao watu hao nakutajia? Alafu wa mwisho ni bosi wao Omar Berrada. Hao watu watatu hivi sasa Manchester United inabidi watulize kichwa kuacha waitengeneze project mpya ya Manchester United. Hao ndio walimleta Bryan Mbeumo, hao ndio walimleta msimu uliopita walimleta Matheus Cunha, sio vizuri, Benjamin Sesko, hao ndio walimleta. Kwa hao watu watatu ni brain ya Manchester United hivi sasa, Christopher Vivell, Jason Wilcox na Omar Berrada. Omar Berrada alishafanya kazi na Manchester City na wakapata mafanikio. Lakini Jason Wilcox alikuwa Man City akaenda Southampton na akafanya vizuri. Hivi sasa ndo wako wanaitibu Manchester United kurudi kwenye ubora wake. Kwa hiyo kwenda kumsajili Andrey Santos kutoka Chelsea, inawezekana watu wengi wakabeza huo usajili, lakini mimi kawaida yangu huwa na hukumu. Kawaida yangu huwa na hukumu baada ya kumuona mchezaji. Nataka nione hawa watu watatu wamekiona kipi kwa Andrey Santos mpaka wanamleta kwenye kikosi cha Manchester United. Ukimwangalia kwa profile yake ni central midfielder, uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi za kuvunja mistari, sibula vizuri, lakini kama haitoshi pia ana uwezo mkubwa sana wa kukaba, energy ya kutosha, ana umri mdogo, miaka 22. Inawezekana kweli United wangeenda sokoni kwenda kutafuta viungo wao kwa bei kubwa, lakini fikiria Manchester United, ukitaka kujua kwamba hawa watu inawezekana kuna kitu wanakipika. Zamani walikuwa wanatumia fedha nyingi sana kwenye kusajili wachezaji wakina Paul Pogba nani, walikuja na wakafeli. Lakini msimu huu wamechukua Brazil hao wawili, Ederson pamoja na Andrey Santos. Kwa pamoja ukipiga mahesabu jumla imetumika pound milioni 85, itaelekea mpaka 86 87. Wakati Tottenham Hotspur wamemsajili mchezaji mmoja Mateus Fernandes kwa paundi milioni 89. Kwa ukiangalia ni biashara nzuri sana, kama ikija ikifanikiwa kwa Manchester United, kuna uwezekano mkubwa hawa watu watatu wakaitwa magenius kwa biashara hiyo waliyofanya. Lakini kwa Chelsea pia na wao kuna eneo moja ambalo linaweza likawaumiza kichwa. Wamemwacha Romeo Lavia, subira vizuri ambaye ni injury prone, amekuwa akiumia mara kwa mara, subira vizuri. Lakini kama haitoshi pia wana yule Esigu, bwana mdogo mmoja hivi kutoka Ureno, subira vizuri, walimsajili msimu uliopita, lakini alikuwa hana game time, sijui vizuri. Kwa inabidi waingie sokoni kwenda kutafuta kiungo mwingine ambaye anaweza akaja kuwa backup ya Moses Caicedo pamoja na nani na Enzo Fernandez, kitu ambacho sasa itawagharimu kutumia fedha nyingi au wafanye hiyo scouting. Na ndio maana walikuwa wanamtaka Granit Xhaka wa Sunderland, lakini Granit Xhaka Sunderland wamekataa, sijui itakuweje. Lakini kama wakimpata kwa sababu ya uzoefu aliokuwa nao, ni moja kati ya viungo wazuri sana, anaweza akawasaidia. Lakini ukweli ni kwamba unabaki lazima mashabiki wa Manchester United wampe muda Andrey Santos. Binafsi mimi naona ni usajili mzuri sana kwa Bruno Guimares.
Yeah, Bruno Guimares, Arsenal, the Gunners.
Arsenal, the Gunners, kuna mtu mmoja anaitwa Andrea Berta.
Andre Berta.
Kama kuna mtu ambaye wanapaswa kumshika kwa mikono miwili ni Andrea Berta. Andrea Berta alikuwa ni mkurugenzi wa michezo kwenye klabu ya Atletico Madrid. Walimchukua msimu uliopita Arsenal. Sio vizuri. Yule mwamba ni kichwa. Yule mwamba ndo alitengeneza Atletico Madrid. Yule mwamba ndo alikuwa anashirikiana na Diego Simeone. Wakaitengeneza ile Atletico Madrid kwa muda mrefu ikawa strong.
Chini ya Stan Kroenke, mmiliki wa Arsenal ambaye amemwachia mtoto wake yule Josh Kroenke, kumchukua yule baada ya kuondoka Edu Gaspar, sio kwamba walikuwa hawana akili, wanajua wanachokifanya. Arsenal ilipo hivi sasa ipo kwenye stage ya kuchukua mataji makubwa, na taji ambalo wanalipigania na walilikosa msimu uliopita ni UEFA Champions League baada ya kupata EPL. Lakini lazima watengeneze consistency ya ushindani. Unatengenezaje consistency ya ushindani? Lazima ulete vyuma. Moja kati ya chuma ambacho wanachokitaka ni Bruno Guimares, na Bruno Guimares kashaonyesha nia ya kwenda Chelsea, kasema kabisa nia ya kwenda Arsenal, kashasema kabisa mi lengo langu ni kwenda Arsenal. Na Newcastle anaendelea kumeguka. Almiron kaondoka, Bruno Guimares kaondoka, Sandro Tonali kaondoka, Alexander Isak ameondoka, Anthony Gordon kaondoka, kaenda FC Barcelona. Kwa hiyo Bruno Guimares naye kuondoka ni anguko pia la Newcastle, sijui itakuweje, watafanyeje, lakini taratibu unaona anguko lao la Newcastle linaondoka. Arsenal kumpata Bruno Guimares anaenda kuongeza nini? Ubora kwenye eneo la kiungo. Mzuri kwenye kufunga, ana uwezo wa kuassist, sio vizuri. Wanaenda kuongeza quality kwenye eneo la kiungo. Na ana uwezo wa kukimbia eneo kubwa la uwanja. Ni central midfielder mzuri. Katika umri wa miaka 28, nimeona Newcastle wanataka karibia pound milioni 90 hivi. Mara kwanza walikuwa wanataka 60. Arsenal wakapeleka ofa, nimeona wamewachokoza kwa ofa, lakini wanataka pound milioni 90. Arsenal wakienda kumpata Bruno Guimares, Bruno G, I say mimi nafikiri wanaweza kuwa bora sana. Yes, kwa sababu una Declan Rice kwenye eneo la kiungo, una Bruno Guimares, una mtu kama Martin Odegaard, sio bila vizuri eh? Lakini kama haitoshi pia una bwana mdogo Lewis Skelly, moja kati ya wachezaji wazuri sana. Umeona eh? Anakuongezea quality kwenye eneo la kiungo, lakini una Martin Zubimendi. Ina maana unatengeneza eneo lako la kiungo kuwa strong zaidi na machaguo mengi kama ilivyokuwa kwenye eneo la backline. Arsenal wana wachezaji wengi sana wenye ubora mkubwa sana, na ndilo liliwapa ubingwa wa EPL na almanusura wachukue UEFA Champions League. So Andrea Berta, moja kati ya saini walizozifanya Arsenal bora sana, yule mkurugenzi wa michezo, na nafikiri anaweza akawapa kitu kikubwa zaidi. Kwa kwangu mimi nafikiri ukilinganisha usajili wa Bruno Guimares na Alexander Santos, yes, nitakwambia Arsenal wamepata mchezaji bora aliyekamilika na uzoefu zaidi. Lakini ukimzungumzia Andrey Santos nitakwambia hii ni potential. Hatuwezi kujua nini ambacho anaweza akaenda kukitoa Manchester United msimu unaokuja. Tusubirie, tusiwe na haraka. Shida watu washamhukumu kabla hawajamuona, kwa sababu Chelsea washawahi kutuuzia sisi Manchester United Mason Mount kwa pound milioni 60. Sio vizuri eh? Kwa paundi milioni 60, na akaja pale akawa pancha majeraha kibao. United wenyewe wakaenda wakalipa wakawauzia Garnacho. Garnacho nimeona tetesi kwa Fabrizio Romano wanamuuza anaondoka. Kwa hiyo tusubirie tuone, je, Andrey Santos atakuja atafanikiwa? Sio vizuri. Na Arsenal wakimpata Bruno Guimares, nini ambacho wanaweza kuachieve kutoka kwake? Nafikiri tusubiri tuone kaka.
Bana, EPL unaiona Arsenal the Gunners wakiendelea kuitetea msimu huu?
Arsenal ni moja kati ya timu bora. Arsenal ni miongoni mwa timu bora. Kama hivyo wanavyoendelea kusajili wachezaji wazuri wenye ubora, Arsenal wanaweza wakasumbua sana kiukweli. Wanaweza wakasumbua mno. Cha msingi waingie tena sokoni watafute mshambuliaji wa maana. Wakimpata mshambuliaji wa maana tena mwingine. Sio vizuri? Kaka, Arsenal washikike. Lakini pili, Chelsea wajipange. Kwa sababu Chelsea imebadilika na watu watakiwa waelewe Chelsea imetoka kuwa Chelsea ile ya Galacticos, unajua chini ya Abramovich, Chelsea walikuwa wanaenda kuchukua wachezaji ambao tayari walishakuwa matured. Mastaa wakubwa, Michael Ballack, sijui Michael Ballack, sijui Makelele, Michael Essien, sijui Didier Drogba. Kwa sababu alikuwa na fedha, Shevchenko. Wewe fikiria Chelsea ya Abramovich ilienda kumchukua Fernando Torres Liverpool. Sio vizuri? Liverpool. Lakini hivi sasa wameshatoka huko chini ya Todd Boehly na Baghdad Iqbal. Chelsea imekuwa ni timu ya mradi, wanategemea wauze wapate faida huku klabu ikifanya vizuri. Sasa ku maintain hivyo vitu vyote ni kazi sana. Kwa hiyo Chelsea Wenyewe kwenye eneo la ubingwa sijui. Bado siwapi nafasi sana, ila wamempata kocha mzuri sana Xabi Alonso. Ila Arsenal nawaona chini ya Mikel Arteta wamekuwa bora sana. Kama wataendelea kusajili wachezaji wengi wazuri, basi kuna kitu. Hata Manchester United, Manchester yangu kwenye eneo la ubingwa hatumo. Na wengine ambao nataka niwaone ni Man City. Wamemchukua Enzo Maresca, kaondoka Pep Guardiola. Kuna taswira fulani hivi nataka tuione kwenye EPL msimu ujao. Inaweza ikawa ni tofauti baada ya kuondoka Pep Guardiola.
Shukrani sana.
Asante sana kaka.